الحمد لله الذي جعل القرآن لنا طريقا إليه وسبيلا، وأقامه لنا على معرفته برهانا واضحا ودليلا، وبعث به إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم معلما ومبشرا ورسولا، وجعله معجزة له ما بقي الدهر سرمدا طويلا، وحفظه فلم يقدر مبطل ولا معاند أن يحدث فيه تغييرا ولا تبديلا. صلى الله عليه وعلى آله مدى الدهر بكرة وأصيلا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ukweli wa mambo namna ulivyo, na nitaomba tukubaliane katika hili kwamba hadhara hii imehudhuriwa na waalimu wangu, mashekhe wangu, mabwana wakubwa, kiasi ambacho napata ugumu kusema lolote mbele yao. Bahati nzuri MC wetu ametangulia kusema neno kwamba wazee na mabwana wakubwa na mashekhe wao ndio wameamua kwamba mimi niseme lile litakalowezekana kulisema katika muda huu. Hili limenipa kidogo ujasiri wa kuweza kusimama hapa mbele yenu, kwa sababu ninajua nitakuwa ninaruka kwa mbawa zao. Ndugu zangu Waislamu, kilichotukusanya hapa leo ni kuja kuwaombea dua mashehe wetu ambao tayari wameshatutangulia kuelekea akhera, pamoja na wale waliokuwa wanasahabana nao katika harakati zao na wazee wetu waliotangulia kwa ujumla. Na kweli tumefanya na tunaendelea kuyafanya makusudio, mavuno ya thawabu yanayopatikana kutokana katika haya tunayoyafanya yawaendee hao tuliowakusudia na tumekaa kufanya haya kwa ajili yao. Mwenyezi Mungu atupokelee yale ambayo tunayofanya na iwe kwao fidaa lahum minan nar wa min adhabil qabr wa min ahwali yaumil qiyama. Wanafunzi wenzangu, haya ambayo nakusudia niyaseme kwa dakika hizi chache, hasa nawalengeni ninyi hawa mashehe wetu na waalimu wetu. Mimi sipati fursa ya kuwaeleza wao lolote, nazungumza na nyinyi huko tuliomaliza kusoma kaswida hivi sasa. Wanafunzi wenzangu, siku moja katika hadithi ambayo ameeleza Anas bin Malik, na mapenzi yaliyokuwa ndani ya nafsi yangu, kila ninaponukuu hadithi ya Anas bin Malik, basi hapo hapo kuna kisa kinakuwa kinaingia kichwani, na kisa chenyewe ni kumkumbuka mama yake Anas bin Malik. Niombe radhi tumseme kidogo kabla hatujaisoma hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam Alipohama kutoka Maka kuingia pale mjini Madina, wapenzi wake, muridi wake, wafuasi wake, kila mmoja alijisachi, akaangalia kile alicho nacho, akaona akamzawadie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mama yake Anas bin Malik alijitafuta kushoto na kulia, akawa akuona kijizawadi ambacho atakitoa kama wanavyofanya waliyempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alichokifanya, akamkamata kibindo mwanawe Anas bin Malik, akaenda naye mpaka katika jilsa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamueleza maneno yafuatayo. Akamwambia, ya Rasulullah, lam yabqa rajulun wala imra'atun min al-ansari illa waqad atfahaka bituhfati fa inni la ajidu ma uthifuka bihi ghaira bini hadha. Huyu ni mama wa Anas ibn Malik, anamwambia, ewe Mtume wa Mungu, hajabakia mwanamke wala mwanamume katika raia wa Madina kwa huku kufika kwako isipokuwa amefanya chochote katika zawadi amekuzawadia ewe Mtume wa Mungu. Fa inni la ajidu ma utifuka bihi ghaira bini hadha, mimi sipati cha kukuzawadia ewe Mtume wa Mungu isipokuwa nimeona zawadi ya kukuzawadia wewe ni huyu kijana wangu niliyekuja naye. Kwa hiyo akatolewa Anas bin Malik, anakabidhiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkabidhiji ni mama, anakabidhiwa kama zawadi. Kuna mengi ambayo muda hauturuhusu. Anas huyu ndio anasimulia hadithi hii ambayo nitaiwasilisha kwenu hivi sasa. Anas anasema, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala sailu ya Rasulullah inna natasaddaqu an mautana wa nahijju anhum wa nad'u lahum fahal yasilu ilayhim dhalika? Qala na'am yasilu ilayhim wa innahum yafrahuna bihi kama yafrahu ahadukum bitabaqi idha uhdiya ilayhi. Sallu ala Taha Muhammad. Anas anatueleza hadithi ya Mtume Muhammad, anasema muulizaji siku moja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, inna natasaddaqu an mautana, sisi tuna tabia ya kuwatolea sadaka maiti zetu, wanahiju anhum, lakini pia tuna tabia ya kuwatekelezea ibada ya hija, tunafanya ibada ya hija kwa ajili yao, wanad'u lahum, lakini pia tunawaombea dua hawa maiti zetu. Fahal yasilu dhalika ilayhim? Ya Rasulullah, hebu tuambie, haya tunayoyafanya yanawafikia wao? Hilo lilikuwa swali la muulizaji, anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas anatusimulia sisi tukio hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, anamjibu muulizaji, na ndio anatujibu watu wote, akasema naam, Yasilu dhalika ilayhi wa innahum yafrahuna bihi kama yafrahu ahadukum bitabaqi idha uhdiya ilayhi. Hakuna mushkil, hayo mnayoyafanya yanawafikia hao maiti zenu, na baada ya kuwafikia, wa innahum yafrahuna bihi, wao wanafurahi kwa hizo hija zenu na sadaka zenu na dua zenu ambazo mnazifanya kwa ajili yao, zinawafikia na wanafurahikia hizo, kama yafrahu ahadukum bitabaqi idha uhdiya ilayhi, kama ilivyokuwa mmoja wenu anafurahi anapopewa sahani ya chakula, tena idha uhdiya ilayhi, pale anapopewa bure. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii anatufundisha manufaa, faida, mazingira na hali na mali inayopatikana kwa maiti zetu kwa hii tabia tuliyokuwa nayo ya kuwatolea sadaka, kuwahijia na kuwaombea dua. Sallu ala Taha Muhammad. Kwa nini tumeanza na hii hadithi? Tupate kujua kwamba hiki tunachokifanya kina faida kwa maiti zetu, na kwa kuwa tunapolifanya hili maiti wetu wanakuwa katika furaha, basi mimi nafikiri kama ningepata nafasi ya kushauri, ningeshauri tufanye sana. Hivi nani anachukia furaha miongoni mwetu? Yaani yupo katika sisi ambaye akifurahishwa ananuna? Sio atakuwa na nongo yake binafsi tu. Sasa njia pekee ya kuwapelekea furaha maiti zetu katika makaburi yao ambayo imefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii tabia ambayo tunayoifanya. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana kitabu kinaitwa Al-Iqtida'u Sirati Mustaqim. Ndani ya hiki kitabu anatuhimiza sisi tusiache tabia ya kuombea dua maiti zetu. Nami namnukuu, anasema: inna thawaba al-ibadati al-badaniyati min as-salati wal-qira'ati yasilu ila al-bayt kama yasilu ilayhi thawabu al-ibadati al-maliyah bil-ijma'i wa dhalika madhhabu Abi Hanifa wa Ahmad wa qawlu ta'ifati min ashabi Shafi'i wa huwa sawabu biadillatin kathiratin dhakarnaha fi ghairi hadha al-mawdi'. Maneno haya ameyasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Bado anatufundisha, ameielewa vizuri hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anatufundisha sisi wafuasi wake tuendelee kuishi ndani ya maisha haya na tuondoe mashaka katika haya tunayoyafanya. Akasema, inna thawaba alibadati albadaniya, hakika ya thawabu za ibada za kimwili, mina salati wal qiraati, miongoni mwa maombi na visomo, yasilu ila almayit, hizi zinamfikia maiti, kama yasilu ilaihi thawabu alibadati almaliya, kama ilivyokuwa zinamfikia maiti thawabu zitokanazo na ibada za min ashabi Shafi'i. Na hiyo ndiyo kauli ya kundi fulani ya wafuasi wa madhhabu ya Imam Shafi'i.
Akasema wa huwa sawabu, na uelewa huo na utekelezaji huo ndio kupatia. Maana yake atakaelewa kinyume na hivyo atatakiwa aendelee kuelimishwa. Akasema bi adillatin kathiratin dhakarnaha fi ghairi hadha almawdhi, hili nalolisema limeelezwa kwa dalili nyingi ambazo tumezieleza katika sehemu nyingine isiyokuwa hii. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa ridhaa ya mashehe ambao wanatuongoza katika jambo hili, nimesema hili kwa sababu tupate kujua faida zake, na tukishajua faida zake tupate nguvu ya kufanya sana haya tunayoyafanya. Sallu ala Taha Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumaliza, alisikikwa akisema siku moja, qalbul Qur'ani Yasin la yaqra'uha ahadun yuridu Allah wa dara al-akhirah illa ghufira lahu faqra'uha ala mautakum. Sallu ala Taha Muhammad. Mtume anatufundisha, anasema roho ya Qur'ani ni suratu Yasini tuliyoisoma. Basi athubutu mmoja yoyote akaisoma kwa shida yake, iwe ya dunia ya akhera, ila akapata. Akiisoma kwa ajili ya shida ya dunia atapata, na akisoma kwa nia ya kutaka maghfira akhera atasamehewa. Akatuagiza Mtume Muhammad, faqra'uha ala mautakum, isomeni basi hiyo suratu Yasini kuwasomea maiti zenu. Kwa haya machache niseme tuendelee sana kufanya utaratibu huu, na wale wote ambao wameliandaa jambo hili la kuja kufanya dua kwa ajili ya kumwombea au kuwaombea mashehe wetu ambao wametangulia, Mwenyezi Mungu awalipe wao na sisi malipo mema, na zile nia zetu ziwe njema, ili na zile thawabu kwa maiti zetu zifike zikiwa zinawafurahisha. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.